Bwana, mambo
Mambo poa kabisa.
wema.
Kwema kabisa kama unavyoona ni.
Bwana, dakika naona leo mapema kabisa mnaenda kuwakabili Real Bamako. Kwanza nataka nifahamu mmejiandaje mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka Young Africans?
Sisi mashabiki wa Young Africans tumejiandaa kuja kuisapoti timu yetu. Tunaiamini timu yetu kwamba itatupa ushindi, na vile vile hamasa ya mama imechangia sisi hii leo kuja kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni rekodi tunakuja kuiweka leo kwa sababu Real Bamako ni klabu ambayo kwa kule kwao inafanya vizuri. Maana tusifiche, inafanya vizuri, sawa? Lakini angalia kwenye mechi 10 ambazo wamecheza Real Bamako, wameshinda mechi 3, wamefungwa mechi 5, wametoa sare mechi 2 tu. Unaona, kwao ni mechi ni timu ya namna gani? Na vile vile Real Bamako wakitoka nje ya ardhi yao hawana kitu. Wote tumeona kule TP Mazembe walichowafanya, sawa? Na leo hii wanakuja kukutana klabu bora kabisa. Angalia Young Africans, timu yani timu zote ambazo tumepambana nazo kuanzia hatua ya awali kabisa, sijui wakina Zani, sijui wakina Al Hilal, Young Africans tumepossess mpira si chini ya asilimia, sawa, ball position 60 kupanda juu. Kwa hiyo unaweza kuona Young Africans ni klabu ya aina gani. Real Bamako leo amejiandaa, anajua kabisa anakuja kukutana na msumari wa moto. Na sisi Young Africans tunasema hivi, milioni 25 za mama leo tunazibeba. Watake wasitake, mashabiki wa Makolo ambao wanatuombea mabaya, milioni 25 leo tunabeba. Mama kaweka hizi hela, wao si wanaziogopa, wanashinda ushindi kiduchu, wao si wanashinda ushindi wa uchoyo. Sisi Young Africans leo tunampiga paka mwizi. Tunataka tuidhihirishie, tunataka world, yani dunia ishtuke leo kwamba Tanzania kuna klabu inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Na sisi tunasema hivi, mama hatutamwangusha leo, Tanzania hatutoiangusha, mashabiki wa Yanga hatutoangushwa, na wapenzi wa Young Africans hatutoangushwa. Hivyo yani.
Bwana, hii ni staili gani ambayo umekuja nao? Naona manyoka nyoka hivi. Pengine labda mmeiga ile staili ya aliyeletwa katika siku ile ya kampeni.
Mimi nataka nikwambie hivi, Lobi Manzoki amejua kabisa nyoka ni mdudu ambaye anaogopewa na kila mwanadamu.
Sisi Manzoki.
Nyoka ni mdudu ambaye anaogopewa na wanyama wote. Na ndio maana akasema hivi, mimi siwezi kuvaa jezi za manyoka nyoka. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anaiogopa nyoka. Na ndio maana nikasema hivi, hii style sasa ni ya Manzoki style. Kwa maana nyoka ni mdudu hatari sana, anaogopewa. Na sisi Young Africans Manzoki katuita sisi nyoka. Nasema hivi, sisi ni nyoka kweli, tunaogopewa na kila timu unaoiona. Mimi nasema hivi, Bamako leo wajiandae, wanakutana na nyoka style. Lobi Manzoki kawaponza Makolo, Lobi Manzoki amewaponza Bamako, Lobi Manzoki amewaponza TP Mazembe. Ndio maana unaona amekuja hapa, tumewagonga za kutosha.
Bwana, jana umewaona lakini wamefanya vizuri
Nani wamefanya vizuri?
wale upinzani wako wekundu.
Wapinzani wangu wakina nani? Wekundu wa mimi sina mpinzani ambao mwekundu sasa hivi. Mimi wapinzani zangu sasa hivi Mamelodi Sundowns, Al Hilal, Al Ahly, hao ndio wapinzani wangu Express. Lakini Makolo mimi nataka niseme hivi, sasa hivi mimi kwanza wasijifananishe na mimi, wasiseme kwamba mimi ni mtani wao. Mimi sasa hivi utani na wao sina. Klabu sasa hivi Tanzania imebaki Young Africans kidogo, wanakuja kuja ni Azam. Kwa sababu gani? Sasa hivi Mo sasa hivi kakataa kutoa hela Simba Sports Club. Ndio maana unaona wachezaji wanaokota okota tu. Wanaokota okota, sijui Baleke lete hapa, sijui Ntibazonkiza, sisi tumemtupa yule Jalani, wao wameenda wamemuokota. Na ndio maana unaona sasa hivi hawasaidii chochote. Young Africans tumeleta vyuma, Young Africans tumeleta wachezaji. Mimi nataka niwaambie hivi waandishi wa habari, wachezaji hao wa Young Africans, kama Afrika ingekuwa imeendelea kisoka, kama Afrika hii ingekuwa ina soko la wachezaji, mimi nataka niwaambie hivi, mtu kama Djigui Diarra hauzi si chini ya paundi milioni 80. Mtu mimi nataka nikwambie, mtu kama Fiston Kalala Mayele hauzi si chini ya paundi milioni 190. Na mimi nataka niwaambie hivi, Yanga hii 2022 2023 tunachukua kikombe cha shirikisho. Yanga hii tunachukua kikombe cha shirikisho, tunawasogezea hapa. Sisi sio watu wa kushangilia tukifika robo finali shehe. Sisi ni watu sasa hivi wa kushangilia mataji. Timu hii ina rais. Klabu gani Tanzania ina rais zaidi ya Yanga? Haiwezekani klabu hiyo na rais alafu tufurahie kufika robo finali. Haiwezekani. Young Africans Hapa kwa Mkapa hapa. Hapa kwa Mkapa patalipuka siku ambayo tutakayoileta kombe hili hapa tunashiriki sasa hivi ndugu yangu.
Lakini jana umemuona Clatous Chota Chama alivyokuwa akimpindua pindua golikipa.
Kampindua golikipa yupi? Hao watu ambao
Vipers yule ambaye alikufunga wewe katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa.
Amenifunga kwenye michuano ipi? Kanifunga kwenye Bonanza kaka. Klabu yoyote ambayo itakayokutana na Young Africans kwenye michuano hii inakufa kifo cha mende. Mimi nataka niwaambie hivi, hao watu waliocheza nao Makolo jana, hao watu hata kwenye ligi yao ukiangalia hawafanyi vizuri. Mechi 11 zao ambazo wamecheza, wameshinda mechi 6, wamefungwa mechi 5, wamesare mechi hii moja. Hiyo sio klabu ya kushindana na Simba wala Namungo. Hii klabu hata ingekutana na Namungo, Namungo angeshinda si chini ya goli 3 mpaka 4 brother. Lakini Simba kwa sababu ni wadhaifu, wameshinda kimoja tu cha uchawi. Iko hivyo kakaangu.
Kimoja Ah kaka.
Kimoja cha uchawi.
Na mpira umeupiga mwingi.
Wewe niambie, binadamu gani ambaye hapendi hela? Simba angekuwa na uwezo wangeshinda goli nyingi kwa sababu wana njaa, wangeshinda goli nyingi ili wapate hela za usajili. Wangeshinda magoli mengi ili wapate hela za kuwakizi matumbo yao. Sasa hivi hao wana njaa. Young Africans sasa hivi, mimi sikuwahi kuvaa hivi kabla blaza. Nilikuwa nakuja kawaida, lakini kwa sababu klabu yetu inatupa matokeo mazuri, inatufurahisha. Sasa hivi mashabiki tunavaa hivi, tunapendeza kaka. Naam, tunapendeza vilivyo. Tunang'aa kama unavyoona yani. Hapa sikwambie, rais wa Marekani Joe Biden amenialika mimi weekend hii hapa niende nikatembelee kule Marekani kwa sababu Young Africans inafanya vizuri. Mashabiki wa Yanga sasa hivi tunajidai kaka. Yeah.
Bwana, unamsikia mtani wako?
Jamani, namsikia hapo kelele nyingi sio kwa sababu. Lakini huyu jamani ana maneno mengi. Juzi tu kapigwa na EF hapa. Timu ndogo kabisa ikuja ikampiga huyu jamaa. Sasa huyu jamaa maneno yanakuwa mengi sana. Mimi na ndio maana mimi namsindikiza hapa nije kumshuhudia anakoumia. Mimi namleta hapa anakoumia, na maana akishaumia mimi nambeba.
Wao anasema jana mmeshinda kigoli kimoja tu.
Haya, yaani hapa ni matokeo tu kwa sababu sisi wenyewe tushaamini hapa kwa Mkapa atoke mtu. Ni bahati mbaya tu ambayo ilitokea kwa Raja Casablanca. Kwa hiyo naamini mambo mengine yote yatakaa sawa. Sema huyu jamaa leo, mimi nakuja kumshuhudia.
Finali vipi mnaingia?
Kama kawaida. Kama kawaida na tunaingia na kule Raja Casablanca.
Kwa timu ipi?
Goli tatu mjomba muhimu.
Kwa timu ipi?
Goli tatu muhimu mjomba. Ila sema huyu jamaa
Nimekuuliza kwa timu
Muulize kwa timu ipi?
hii ambayo umeiona jana.
Una uwezo kumfunga Oloya wewe. Oloya anakuja hapa na kukalisha kaka. Wewe huna timu ya kumfunga Oloya. Huo ndio kweli.
Nakutaka kwa robo finali ya FA, nakutaka kwa robo finali ya Azam Federation.
Huyu jamaa mimi namsubiria ni mbebe. Huyu jamaa namsubiria ni Mimi nambeba mgongoni.
Unambeba nani? Unambeba nani? Unambeba nani? Una timu ya kunitisha. Kwa timu ya kuwa nayo wewe ni ya kupambana huko Masambula Chole. Una timu. Wewe sasa hivi njaa. Njaa.
Unajua huyu ni mpenzi wa Simba. Unajua ukishakuwa mpenzi kwanza huwezi kuupenda tu mpira kama uufahamu. Huyu mpira anajua anaufahamu. Hata yeye amekuja kuangalia hapa, anajua jinsi gani Yanga ambavyo iko bora kwa sasa. Sawa? Jana kaja kaangalia timu yake imecheza, imepata matokeo, lakini yeye mwenyewe anajua haya matokeo kayapata kwa staili gani. Sawa? Hilo analijua. Lakini yeye anajua kabisa kwamba bwana, kiukweli kabisa tunabishana kwa sababu ni mshabiki, hawezi kukubali kirahisi. Lakini huyu mtani najua soka analijua. Hebu muulize sasa hivi. Hivi kweli sasa hivi kwa Yanga hii anavyoiona sasa hivi, je, ni bora au ina mashaka?
Ina mashaka hii. Na ndio maana niko hapa nakuja kushuhudia nini kinakukuta leo.
Umekuja
Ina mashaka.
Unadhani
Ina mashaka. Na ndio maana niko hapa.
Unadhani
Namtaka ni robo finali.
Huyu
Na ndio maana niko hapa. Nataka nishuhudie kile kinachokukuta leo yani.
Unajua nini?
Ina maana ukiumia mimi nakubeba.
Yaani unaposema mimi umenibeba, mimi nishachukua ubingwa. Sawa, wa ligi kuu. Nimechukua ubingwa wa FA. Nimechukua ngao ya hisani, nimekupiga wewe mwenyewe.
Ndio.
Sawa, nachukua ngao na kupiga.
Ndio.
Unashuhudia?
Ndio.
Mara mbili.
Leo uko wapi?
Naingia kwenye fainali ya FA, nusu fainali nimekupiga wewe.
Leo uko wapi?
Mimi nipo kwenye mashindano ya CAF.
Upo kwenye shirikisho watu wasioweza.
Sasa shirikisho, yaani ukienda hata Ulaya huko Barcelona anacheza Europa, sio kwamba hajui.
Shirikisho wasioweza.
Sawa. Kwa hiyo haya mashindano ya shirikisho sio kwamba watu hawajui, ndio maana kuna
Yaani mimi nipo klabu bingwa. Sawa, klabu bingwa. Wewe kule uweze
Bwana, naomba niwashukuru sana, tukutane baada ya dakika 90.
Hamna shaka bwana, baada ya dakika 90 tutaonana na kitakachotokea mtani anajua.
Haina shida, tuko pamoja.
Mjomba, mjomba, langu la kuongea namtaka.
Hapana, pamoja.